Habari ya wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji wa JJM Media Production. Kama ni mara kwanza unajiunga nami, basi usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kuwa mwanafamilia, uweze kupata video mbalimbali za mafunzo ya kutengeneza biti kwa FL Studio. Na leo tena nitakwenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza biti rahisi kabisa na biti ya kisasa ambayo haitakuwa na makorokoro mengi. Kama unavyoona hapa katika FL Studio yangu, basi nimeanza kutengeneza biti, bado sijaenda mbali sana, nikaona niunganishe moja kwa moja ili watu wale ambao wananifuatilia waweze kupata kitu ambacho nitakitengeneza siku ya leo. Nimeanza kupiga tu drum zangu hizi hapa, bado sijapiga chochote huku, kama unavyoona hamna kitu chochote ambacho nimefanya zaidi ya kupiga drums peke yake ambazo zina saundi hivi. Okay, kama ulivyoona hapo basi na unaweza ukapiga, na nimetumia plug hii moja tu, nimetumia hii Afro plug. Afro plug, okay, basi yenyewe ina vitu vingi ndani. Kwa hiyo nimepiga tu drums hapo kwanza, lakini pia sijaanza kupiga chochote. Nitapiga gitaa hii hapa. Gitaa hii. Piga hiyo gitaa. Nifungue vizuri kabisa tuweze kuelewana vizuri. Nitapiga hii gitaa hapa. Hii gitaa na hii inaitwa space guitar, space guitar, na nikifungua hapa kwa sababu nilipunguza, inasoma huku juu. Hii hapa gitaa, achana na kivuli huku, naona inasoma juu huku. Napiga hii space guitar hapo ambayo inalia namna hii. Okay, basi nitakwenda kutime hapa nipige. Kwa hiyo na wewe unaweza ukapiga vimelodi fulani tu. Piga hapa. Okay, nitakwenda kugonga kitu hapa. Okay, baada ya kupiga kama hivi nitakuja kunyoosha hapa, kuquantize I mean. Hivi hapa ndio nimepiga, kwa hiyo nitakwenda ku quantize, na zoom hapa kabisa ili uweze kuona vizuri. Quantize tu kawaida. Hapa hakikisha kama iko nusu basi unajaza hivi, tena nita quantize, sikiliza. Okay, kitu cha pili ambacho unatakiwa uzingatie wakati unapiga beat yako, hakikisha kuna namba unaziweka. Hizi namba huwa zinakwenda kujipanga kwenye mixer hapa, kwenye mixer yako. Kwa hiyo ukipiga utaona kama hapa unaona vitu vyangu vinasoma kwenye mixer. Kwa hiyo nikija nikipiga kitu cha tatu hapa, hakikisha kuna namba hapa. Kama utafanya insert, maana yake namba itaondoka hii. Kwa hiyo utabidi uweke namba tena ili ikae kwenye mixer huko kwa ajili ya ku blend voice na vitu vingine. Lakini pia unaweza ukacheza na volume maeneo haya ukapata kitu kizuri pia zaidi. Lakini sana sana hapa natamani uweke namba ili zisome kwenye mixer, kwa sababu kutakuwa na uwanja mpana zaidi ambao utaweza kutumia. Basi nitakwenda kuongeza kitu kingine hapa ambacho tutakwenda kukipiga. Okay, nitakwenda kutumia kwenye library ya Kontakt. Hapa kuna vitu vingi sana ndani, kwa hiyo tuvumilie kidogo ili iweze kufunguka, alafu tuangalie sauti gani tunakwenda kuichagua kule ndani ili tuweze kupiga beat yetu kwa usawa mzuri ambao tunahitaji. Kidogo nimepiga vijikodi fulani kidogo, nitakwenda kufungua kwenye Yamaha hapa, then nitachagua sauti ambayo nahitaji kuipiga.
Hapa nitapiga hii piano, nitapiga sauti inaitwa Galaxy. Leo sitakuwa na mambo mengi sana ya kufanya. Okay, nitajaribu kuicompare na hii. Okay, basi nitakwenda kuipiga hapa. Baada ya hapo nitakwenda kufungua niangalie ni quantize na yenyewe pia ikae kwenye mnyoko mzuri. Quantize hapa nitaisikiliza. Sasa hapa hakikisha unapopiga vitu vyako una balance sauti kabisa moja kwa moja kulingana na kile ambacho unakisikia. Kama nilivyokuambia hapa nimefanya insert, kwa hiyo imeondoka kwenye mix hapa haipo. Ukiplay hivi au ione, unaona vitu viwili tu. Kwa unachokifanya hapo utaipa namba hapa, namba 3. Maana yake umeona kwenye mix hapa imeshakaa. Nikipiga hivi nitakuwa naiona. Sasa sauti iko juu, kwa unapunguza sauti yako then una endelea kupunguza. Hakikisha vitu vyako unavyopiga hapa katikati visiwe vikubwa sana. Okay, kitu kingine nitakwenda kupiga ili nitakuja kupiga Duni 3. Nataka tutengeneze tu kabiti fulani ambako ni simple kabisa. Kwa wale ambao wanahitaji kupata plugins mbalimbali, pia unaweza ukanicheki ili ukaweza kupata plug, ukaweza kutengeneza biti ambazo zitakuwa zimejaa vizuri kabisa. Ya, tutakwenda kuangalia sauti nzuri ya kupiga. Ya, hii naona inafaa. Kuja kuipiga hii sauti hapa. Nitaipiga then nitakuja kuipunguza. Kwa hiyo siogope. Ya, baada ya hapo kama kawaida nitasogeza kwenye mixer namba 4, usiogope, nitaishusha kabisa huku ili isiwe makelele kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kupiga biti ambazo zimetulia kwa sababu wanataka vitu vijae kwenye hili mixer. Hii mixer kazi yake ni kupunguza vitu vyako, kufanya balance ya mziki wako usikike vizuri. Kwa hiyo usiogope kuitumia hii mixer, itumie ipasavyo. Shusha vitu mpaka vikae unavyotaka wewe. Sasa mwingine unakuta masauti yanaacha juu huku, kwa hiyo inakuwa inamletea shida baadaye. Kwa mpaka hapo tayari kuna kitu ambacho mtu anaweza akakiona kimeanza kuwa kizuri. Nitaquantize na hii pia ili ikae kwenye mkao mzuri. Hizi ni kodi tu, nimepiga kodi za kawaida kabisa. Sema sasa kwa bahati kwa wale wanaochora hapa kidogo Itakuwa ngumu kuchora hivi, itakuwa ni kazi kubwa sana. Kwa sababu mimi napiga moja kwa moja kwenye MIDI, ndio maana napiga haraka haraka tu inakuwa hivi. Sasa wale wanaochora hapa napiga key C tu, siogope, napiga C tu kawaida. Okay, kwa hiyo ndo kama hivyo, lakini hapa ukiangalia hii session 1 nimeanza napiga G, G, F, napiga A, F, G, napiga key A, F, G. Yeah. Okay, baada ya hapa nitakuja kupiga kitu kingine tena hapa. Nitapiga kwenye contact pale pale, nitatafuta kabezi tu kazuri ambako kanaweza kakawa katamu kabisa. Sasa kitu kingine nitapiga sub bass. Nitapiga sub bass. Okay, nitapiga bass hapa alafu nitasikiliza inavyo sound kama inanifaa. Okay, nitakwenda kupiga. Okay, nitasikiliza jinsi inavyo sound, lakini pia naweza nikabadilisha kama nitaona haijafaa ninavyotaka mimi. Okay, nenda ku play. Oh my god. Nenda ku play hapa kwanza. Angalia sehemu ambazo nataka kuijazia bass yangu nitaijazia. Okay, baada ya hapo nitaquantize bass yangu. Quantize kama kawaida. Hakikisha unavyo quantize una zoom kwanza, kwa sababu ukiquantize vitu viko hivi, kuna baadhi ya zile njia sometimes zinakuwa hazikai, unakuta vitu vyako vitakuwa vinapishana kwenye njia. Kwa hiyo make sure una zoom then ndo una quantize vitu vyako ili viweze kusogea vyote. Okay, mpaka hapo nitakuwa nimepiga vitu vyangu ambavyo nahitaji, lakini pia hapa chini utaangalia kwenye mix hapa jinsi vinavyo sound hapa. Okay, hapa sasa kuna kitu kimoja hapa, labda ni nasogeza hapa kwenye namba 5 moja. Make sure Hakikisha hapa kuna 1, 2, 3, 4, 5 kuendelea, ili vitu vyako vyote visogee kwenye mixer uweze kuvibalance vizuri. Hii ndio mixer, sehemu ya kufanyia mix. Kwa hiyo watu wengi wanauliza nitafanyaje mix ya beat yangu? Kuna kufanya mixing kwanza, alafu then kuna kuja kupachika plug kwenye hizi vitu ulivyopiga ili viweze kuleta ladha fulani. Kwa hiyo hakikisha kitu cha kwanza unakifahamu kufanya mix hapa. Hii ndio mixer, maana yake ni yenyewe inatumika kufanya mixing. Hapa ndo tunaanza kumix, then tutakuja kuongeza sasa plug nyingine kwa ajili ya kusaidia vile vitu ambavyo umevipiga visound vipi. Either utakuwa unaongeza labda reverb na vitu vingine vingine, delay, sijui vitu gani. Kwa hiyo lakini hatua ya kwanza hakikisha unaweza kufanya mix vizuri hapa, okay? Sasa unasikia bass imekaa huku peke yake, kwa hiyo nitaibalance ninavyotaka. Kwa hiyo ukiwa umeiweka namba zinafanana huku, maana yake hivyo vitu vyote vitapiga kwenye volume moja hapa kwenye mixer. Kwa hiyo hakikisha unatenganisha namba huku ili kwenye mixer kupate nafasi nzuri ya wewe kupunguza sauti, kuweka jinsi unavyotaka. Okay, mpaka hapo nitakuwa sina la ziada kwa leo kwa somo la kwanza. Basi wanaohitaji somo la pili, basi utasubscribe hapo katika chaneli, basi nitakwenda kuletea somo la pili ambalo nitaendelea na hii video ambayo nimepiga. Make sure unakumbuka kusave video yako au kusave kazi yako unavyoifanya pale ili kusaidia. Okay, nimeona video isiwe ndefu sana, kwa hiyo hii itakuwa video ya kwanza kwa mixing. Yani hapa tunapiga beat pamoja na kumix. Kwa hiyo tukutane kwenye video ya pili. Goodbye.